Hatima yako ya kuongezeka sana katika mwaka huu wa kumiliki na kutawala na kuongezeka sana. Nataka tuongee juu ya neno la Mungu kama silaha. Neno la Mungu kama silaha. Neno la Mungu kama silaha inayokusaidia hasa wewe ambaye utaconnect katika kile ambacho tumejifunza wiki iliyopita tulipokuwa tuna tafakari hasa Ijumaa kwenye Bible study, tulipokuwa tunaangalia juu ya kufunguliwa kwa Mgerasi, na tulipopata pale mambo kadhaa ya kujadiliana na baadaye tukapata mambo kadhaa pale ya kuongea. Na naomba wale tuliofika pale, angalia mstari wa 17. Mstari wa 17 unasema, tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Nataka tulitazame neno la Mungu kama moja ya silaha inayoweza kukusaidia kwenye vita yako unapoelekea kwenye kumiliki na kutawala na kuongezeka sana. Hatutaliangalia tu, lakini tutaliangalia neno kama silaha, silaha yenye makusudi makubwa ya kumsaidia mtu katika safari yake ya kuelekea kumiliki na kutawala katika mazingira mbalimbali ambayo kitu kingine cha kuzimu kimejaribu kuja na kuzuia usiendelee mbele katika hatima yako ya kumiliki na kutawala. Na hasa hapa neno la Mungu ni silaha ya kuwashinda wafalme. Niliwaambia kule ulimwengu wa roho maadui wamejikategori katika namna nne. Tunaona falme, tunaona mamlaka, tunaona wakuu wa anga, alafu tunaona majeshi ya pepo wabaya. Tunaona hayo makundi muhimu manne ambayo tulikuwa tunayatazama. Na tuliyaona hayo makundi manne tulipokuwa tunajaribu kushughulika na swali la mazungumzo ya mapepo yaliyo ndani ya Mgerasi na Yesu. Yale mapepo yanapomwambia Yesu yakiwa na ujasiri kwamba usituondoe nje ya mipaka hii, tuache tukae. Na utayaona mapepo yale, mapepo hayakufa na nguruwe kwenye bahari, ila yaliwavaa watu ambao pia walikuja kusema neno lile lile la mapepo kwamba sasa hayakumwambia tena Yesu usituondoe, ila yalimsihi tena Yesu ndo atoke kwenye mipaka. Kumbuka mapepo hayafi baharini. Si tunakubaliana? Nguruwe ndo alikufa baharini. Si tunakubaliana? Mapepo yalikuwepo. Kwa sababu yenyewe ni roho na lengo lao ni kutawala Dekapoli, ni kuitawala miji ile 10 ikiwemo ule mji wa Wagerasi. Ndiyo yale yale yalikuwa roho ndani ya wananchi. Walipoona hasara ya zile nguruwe, wakaja wakamshawishi Yesu atoke pale. Wakamwambia Yesu, tunakusii ondoka. Ondoka, sisi tuendelee kutawala hapa, maana hauwezi kuwepo wewe na sisi tukaendelea kutawala. Hayakumkataa yule Mgerasi, aliendelea kuhubiri. Na si shida kuhubiri, anaweza akaendelea kuhubiri na huku yuko chini ya utawala wa yale maroho yenye levo ya ufalme. Sasa nadhani kuonyeshe hapa moja ya silaha ambayo haya mapepo yaliyo katika kiwango cha kutawala yanayotumia.
Ni maneno. Bwana Yesu asifiwe. Nikikuuliza hapa swali, mfalme anatumia nini? Mtawala wa nchi anatumia nini? Anatumia kitu gani katika kutawala? Anaenda Mtwara, anaenda Arusha, anakuja kila siku Ifakara. Anafanyaje? Anatamka, anazungumza, anatumia maneno, anasema na kuteua fulani uwe mkuu wa mkoa na kufanya kitu fulani, anatamka. Alafu yale maneno yake anapoyatamka, wale wanaofuatia wanasema neno la mtawala ni nini? Ni sheria. Yale maneno yamebeba nguvu inayotaka yatekelezwe. Haijalishi aliyeyatamka ameyatamkaje, ameyatamka na hasira, ameyatamka na furaha, ametamka amedanganywa, lakini maadamu yametamkwa katika levo ya ufalme. Ndiyo maana ukitaka kujua ni mfalme yupi anatawala mahali ulipo, sikiliza ni kitu gani kinasemwa sana kwenye eneo hilo. Ghafla unaenda mahali unaambiwa mji huu watu wake hawaishigi, wanakufa. Utasikia maneno ambayo yanatengeneza nguvu inayosababisha matokeo fulani yaje. Hata juu ya kabila huwa kuna maneno yanatamkwa, si ndio? Yale maneno ambayo ni kama taarifa inayotolewa. Hata juu ya nchi kuna maneno ambayo kila mtu akisema anasema tunayajua haya, sisi Tanzania ni maskini, hii inajulikana hii. Kwa nini? Yale maroho katika ulimwengu huo hayatawali tu yenyewe, hayaji na kukutishia na ilivi. Hivyo ni vitu vidogo sana. Wale wafalme kule katika ulimwengu wao wanatawala kwa neno, wanatamka maneno. Ile neno wanapoliachilia lina nguvu ya kusababisha kitu kitokee kwenye eneo ambalo wao wanatawala. Bwana asifiwe. Na ndio maana nguvu ya maneno katika ulimwengu wa roho hayana nguvu tu kwa sababu yana nguvu, itategemea yametamkwa na nani kwenye nafasi gani. Mimi ni mchungaji hapa, lakini usifikirie kwamba nikifika Mahenge, nikiingia kwenye kanisa ambalo mimi si mchungaji pale, nitatamka vitu vya mamlaka kama hapa. Yanaweza nikamwambia wazee baada ya ibada mrudi. Watu wanauliza, who are you by the way? Wewe ni nani unayetuambia turudi? Mimi ni mchungaji. Mchungaji wa nani? Rais ni rais tu, anayotamka akiwa hapa Tanzania. Hawezi kwenda Marekani akahamisha maseneta. Sema wewe seneta fulani nenda Mexico. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hizi roho zinatamka na kile kinachotamkwa kinatokea. Kinatokea kwa sababu gani? Kinatokea kwa sababu yametamka yakiwa kwenye nafasi ya eneo yanayotawala. Sasa unisikilize vizuri hapa, itakusaidia. Ndio maana nikwambia nitaongea mambo magumu, si kama utanielewa, lakini namuomba Roho Mtakatifu akusaidie. Ndio maana sasa yale mapepo yaliongea na Yesu yakamwambia, usituondoe, usituondoe. Yalipata wapi ujasiri? Ndio maana shetani aliongea na Yesu akamwambia nisujudie. Alipata wapi ujasiri? Alikuwa kwenye eneo ambalo yeye katika ulimwengu wa roho kisheria alilipola kutoka kwa wanadamu walipokubali kuongozwa na yeye. Kwa alikuwa anaongea akiwa kwenye nafasi ile ambayo anayo kisheria, na wakati huu Yesu alikuwa hajafa bado kumnyang'anya ile nafasi. Na ndio maana Yesu hakumfokea tu, alijaribu kumuonyesha kwa neno. Ndio maana hakupingana naye, hakumwambia kitu kingine, alijaribu kumuonyesha kwa neno kwamba pamoja na hayo unaongea wewe, unazungumza juu ya kusujudiwa, lakini haujui yuko muumbaji, huyo ndo anapaswa kusujudiwa. Wewe unajisifia nafasi uliyopewa kutoka kwa wanadamu. Mimi nazungumzia mimi ndo mwenye hiyo nafasi niliyotoa kwa wanadamu. Wala hakumbishia. Alikuwa anajua katika ulimwengu wa roho kisheria yuko sawa sawa. Kwa nini yuko sawa sawa? Ni kwa sababu yuko kwenye nafasi ambayo hajaondolewa bado. Yuko kwenye nafasi ambayo hakuna nguvu nyingine iliyokuja kumtoa pale. Kuokoka ni jambo moja, kumwamini Yesu ni jambo moja, kupata maarifa Ya kuvuruga ule utawala. Ndio maana Biblia inasema alituokoa, hakuishia hapo. Alafu akafanya uhamisho. Ile kuhamishwa kutoka kwenye nguvu za giza ni process ambayo mtu hahamishwi tu kitu kimoja, anahamishwa mindset, anahamishwa kila kitu cha kwake, ili awaze kama mtu aliye katika ufalme mwingine. Huo ufalme una jina, unaitwa ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa nini? Asipohama atakuwa ameokoka, lakini atafikirishwa, atafanya mambo, atakuwa na njia ya maisha kana kwamba yuko kwenye ufalme ule ule. Na kwa nini? Ni kwa sababu hajahama. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Nimekwambia silaha inayotumika na hizi roho, hawa wafalme hawa ambao tunasoma kwenye kitabu cha Waefeso, ngoja nikusomee ule mstari wa 10, anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya nini? Juu ya falme. Moja hiyo, mamlaka mbili hiyo, wakuu wa giza hili tatu, na majeshi ya pepo wabaya nne. Tunashindania wapi? Katika ulimwengu wa roho. Nikuulize swali, ulimwengu wa roho unaweza ukapiga risasi za kawaida, ukachukua bastola ukatungua ulimwengu wa roho? Ulimwengu wa roho silaha gani unaweza ukatumia? Kitu gani kina nguvu ulimwengu wa roho? Ni bunduki. Ulimwengu wa roho unaweza ukasema ngoja nile magimbi nikishiba nitapiga ngumi moja hii, au kaenda gym ili uwe na six pack, kwamba mimi nikishatuna hapa kifua kimetuna nitatandika pepo moja mkono. Ulimwengu wa roho unaweza ukatumia nguvu za nje ukasema nitakasirika sana. Unafanyaje ukitaka kuwa hodari ukaishinda nguvu iliyoko ulimwengu wa roho inayosimama kinyume chako? Unapiganaje? Kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo litaingia moyoni mwako, umeliamini na litatoka ndani yako kama upanga. Biblia inasema na upanga wa roho ambao pokeeni chapeo ya wokovu, unamwamini Yesu. Amen. Na upanga wa roho ambao ni nini? Neno la Mungu. Bwana asifiwe. Huo upanga kazi yake ni nini? Ni kukuhakikishia uko salama. Ndio maana Biblia inasema neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Manake hauwezi kushindwa kufyeka chochote ambacho kinakuja katika mfumo wa neno, neno la adui kuharibu maisha yako. Kinachokuja katika mfumo wa neno kuvuruga mwelekeo wako. Kinachokuja katika, na kinatamkwa wapi? Kinatamkwa kwenye falme. Kinatamkwa ili kikutokee, ili kikupate, ili kiyashike maisha yako. Kwa hawa wafalme hawa hawapigani vita. Hautakuta mfalme anapigana vita. Wao wanaongeaga na hawaondoki pale. Hata ukisikia leo mfalme rais ametangaza vita, usije ukafikiri kaenda vitani. Anatokeza tu kwenye mimbari yake, kwenye kiti chake, anasema tunatangaza vita. Kama anapiga hata bunduki, tena hapigi kwa maadui, anapiga risasi moja juu kwenye itegemea na katiba inamtaka afanye nini. Alafu baada ya hapo yeye analindwa kama kawaida, anakaa Ikulu. Ukisikia anasema tunapigana vita, yeye anasema tunapigana vita. Anapigana wapi? Yeye ametamka tu. Hawa wafalme wanatamka mambo na yatokee. Bwana asifiwe. Hivi kuna mtu ananielewa? Hawa wanatamka. Kwa hiyo ukitaka kupigana nao, usipigane nao kama raia. Ukitaka kupigana nao, sikiliza hii itakusaidia. Ukitaka kupigana nao, una uhakika wametamka vitu kwenye uchumi vimetokea, wametamka vitu kwenye ndoa vimetokea, wametamka vitu kwenye njia ya maisha yako vimetokea. Ukitaka kupigana nao, usipigane kama raia. Lazima utafute mahali kwenye Biblia panapokusema wewe ni mfalme. Amen. Halafu uchukue lile neno na ujiposition. Useme mimi ni mfalme. Biblia inasema akatununua kwa damu yake, sawa sawa na Ufunuo Ile 5:9 anasema waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzivunja muhuri wako. Kwa nini? Kwa sababu ulichinjwa, na kwa damu yako ukanunua watu gani? Watu wa kila kabila, ukafanya kuwa makuhani na wafalme. Nao wanafanya nini? Nao wanatawala juu ya nchi. Haleluya. Wanafanyaje wakishakuwa wafalme na makuhani? Wanatawala juu ya nchi. Sasa ukitaka kuharibu yale maneno yaliyotamkwa na unayaona yakitokea, yale mambo ambayo yametamkwa kwenye huo mtana yanatokea, yametamkwa kwenye maisha yako na unaona yanatokea, usiende mbele za Bwana, usiende kwenye ulimwengu wa roho kama raia, naenda kama mfalme. Na unaweza ukagundua kiwango cha imani cha raia na kiwango cha imani cha mfalme lazima vitofautiane. Bwana asifiwe. Mnanisikia ninachosema? Sasa cheki, unapambana na vita katika level ya ufalme, wewe unaenda kama raia. Hiyo vita haiwezi kueleweka. Lazima usimame kama mfalme, ujue wapi ulipata ile nafasi tena. Soma Biblia ujue ile nafasi ambayo shetani anakuja nayo kukutangazia kwamba nimekamata ukoo wako, kwamba nimekamata nchi yako, kwamba nimekamata biashara zako. Wapi alitolea kwenye bustani ya Edeni na wapi ilirejeshwa kwako ile nafasi kama mtawala tena. Ukiingia katika ulimwengu wa roho, simama kama mfalme. Kwa mfano, ukisikia maneno haya kutoka kwa mtawala, anasema hivi, naamuru kuanzia kesho watu wote wavae element, mfano. Halafu kesho hawajavaa. Halafu kesho tena anaenda kwenye kideo, naamuru tena watu wavae element, hawajavaa. Halafu anasema tena naamuru tena, halafu hawatekelezi anachosema. Kitu gani kinaingia kwenye ufahamu wako kwa haraka? Ni dalili za kupotea kwa nafasi yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Mnanisikia ninachowaambia? Ukitaka kujua unaomba kwenye nafasi gani, angalia vitu unavyoamrisha vitokee katika ulimwengu wa roho. Usikasirike, sikiliza tu. We ni mwana wa Mungu, sikiliza, itakusaidia. Hata kama hujafika hiyo, lakini itakuzoeza kufikia. Angalia vile ambavyo una command vitu vitokee, unavyotamka vitu vitokee, halafu angalia results, matokeo yanayotokea yanakuonyesha kitu gani? Yanakuonyesha kitu gani? Sizungumzi vya kimwili, vya kiroho. Yanakuonyesha kitu gani? Nishawaambiaga hapa, nishawahi kupita mtaa fulani nikaamuru kwamba hii ifungwe, na ilifanyaje? Mimi sio mkuu wa wilaya, mimi sio mwenyekiti wa hilo eneo, hata huyo mwenye hiyo simjui, ila mimi nilitamka yeye hayupo. Umenielewa? Alafu hapo nilisema na kingine nacho kikafuata. Wala nao sema hawajui. Na mambo yanapotokea mimi sifanyi hata lobbying ya kufanya vitokee. Nashangaa tu vimetokea. Na usifikiri nilikuwa ninatamka nikiwa nimechanganyikiwa kwamba hey, Yesu, hey, Sikiza nikwambie, natamka kwa sababu nimejihakikisha kwamba nina hiyo nafasi katika ulimwengu wa roho. Watu wengi wanaomwamini Yesu wana hofu, wana mashaka juu ya nafasi yao, wana mashaka juu ya mahusiano yao binafsi na Mungu. Na kwa sababu hiyo wakiangalia nguvu za giza, wakiangalia mifumo ya shetani katika ulimwengu huu, ghafla wanajiona ni wanyonge, wanatawaliwa kirahisi. Ndio maana wanaweza kujimesheni katika uharibifu, wanaweza wakajimesheni chini ya kongwa la shetani, wakasema yani tumekwisha, tumeharibikiwa, mwaka huu tumeharibika. Yani wanajiweka chini ya plani ya kuzimu. Lakini kama unajijua wewe ni mtawala, wewe hauongei mambo kirahisi, kwa sababu unajua kinywa chako Kinaweza kuleta matokeo katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Mtawala anasema ndoa ngumu sana. Mtawala anasema mtaa huu una wachawi wengi wanatisha. Kuna maneno ukiwa mtawala huruhusiwi kuyasema. Ni lini uliwahi kumwona mtawala yeyote duniani anasifia jeshi la nchi nyingine? Uliwahi kusikia wapi? Yaani mtawala ameenda kwenye public hapo anasema, yani kwa bahati mbaya nchi yetu sisi hatuna kitu. Yani jeshi letu sisi hamna kitu. Wale wenzetu ndio bara. Ulishawahi kusikia wapi? Hata kama ana wanajeshi wawili atasema sisi ni hatari. Sasa sembuse wale wenye nguvu za Mungu. Kitu gani kinawafanya mbele ya ulimwengu hawana neno linaloleta matokeo? Ni kwa sababu hawaendi wakatamka kama watawala, wanaongea kama raia wa kawaida. Hawatamki vitu katika nafasi ya Mungu. Hawatamki vitu katika ulimwengu wa roho wakajiposition kama watu wanaowakilisha Mungu duniani. Wanajirahisisha tu, wanajiweka chini hivi, wanajiweka kawaida hivi, wanajichukulia, vijana wale wanasema wanajichukulia poa. Mungu hawezi kudhihirishwa na watu wa namna hiyo. Fikiria ungekuwa Danieli, uko kwenye nchi ya ugeni yenye mtawala anayeonekana nje, lakini pia mtawala wa kiroho anayetaka kuabudiwa. Unaelewa? Ana mfalme nje, lakini ana mfalme wa kiroho anataka kuabudiwa. Halafu wewe unajipima, unaangalia mfalme wa nje sina neno naye, ni rafiki yangu, ila mfalme wa kiroho nina shida naye. Na mimi yule niliye naye hawezi kuabudu hii miungu, siwezi kukubali. Kitu gani hapo? Haupigani na raia, unapigana na mamlaka, unapigana na ufalme. Halafu ufalme unatoa amri, wewe unasema hii amri haiwezi kutekelezwa, mimi nafanya yaliyo chini ya mfalme. Bwana asifiwe. Na unatamka maneno, wao wanasema maneno na wewe unatamka maneno. Unasema Mungu wangu atanitetea, Mungu ninayemwabudu mimi. Si swala Mungu, nyie si mnazungumza juu ya Mungu wenu. Ana hasira, mmeweka simba kwa Mungu wenu. Mimi nina Mungu ndo aliumbaga hao simba. Mungu niliye naye atanipigania. Cheki lile tendo la hiyo imani, iangalie hiyo vita. Hiyo ndo vita sasa. Ukisoma Biblia unajua isome polepole. Mimi ninapokuambia kuna vita iliyo level ya wafalme, angalia vita kama ya kina Daudi ile. Hawapigani kama raia na Goliati, wanapigana level za ufalme. Hizo vita mara nyingi huwa zinabadilisha nani atawale. Ni vita za kupindua kiti. Bwana asifiwe. Mimi nishaikutana nayo, lakini kwa sina akili ya kunitosha. Nishaikutana na hiyo vita mpaka familia wakaacha kutumia uganga kwenye utajiri. Kwa sababu mimi nilikuwepo, nikavuruga, nikapindua mambo. Nishawahi kuwashuhudia kitu gani kilifanyika, lakini nilipindua mambo. Mimi nikiwa hata sipo, mzee akachoma mwenyewe dawa. Kwa nini? Hazifanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mzee akanifuata akasema, wewe ni mchawi wewe. Ishawahi kutokea nimelala chumba kimoja. Sasa wakati niko nyumbani, nimewekwa mganga kaletwa nyumbani atengeneze nyumba, kaletwa geto niliko. Saa 6 usiku kala nduki anakimbia. Anasema kuna mtoto hapa nyota yake inanichoma hatari. Nikasema hujui tu kuongea vizuri. Mimi najua hii sio nyota, ni Yesu yuko hapo. Utajua kama hujui. Haleluya. Hiyo vita sio vita ya kukutaka wewe uvuke salama. Hiyo ni vita ambayo ukiingia ni kama wewe huoni thamani ya maisha yako, ila unaona kundi la watu wengi wanatakiwa kuvuka hata kama wewe utapotea. Na vita ya namna hiyo, sasa ngoja nikwambie ubaya wake. Sio lazima upone kwenye vita ya namna hiyo. Unaweza ukafa pia. Lakini Mungu akainuliwa. Vita ya kina Stefano. Si unaelewa eh? Wanapigana na falme. Usije ukasema tu nitapona, unaweza katokea. Ndio maana kuna watu kama wafia dini walipigana na hiyo vita. Leo unauona Ukristo, kuna watu walimwaga damu. Vita hiyo walipigana kina mitume, Walipigana, kina Petro walipigana, kina Matia walipigana. Walipoangikwa, hiyo vita ndo Yesu alipigana nayo. Alipoenda msalabani akafa kwa ajili yetu. Maanake alikuwa anapindua kiti chake huyu jamaa anayejiita mtawala. Leo anawezaje kuja kwako na wewe ukaenda kama raia? Anataka kutawala uchumi wako, anataka kutawala mawazo yako, anataka kutawala nyumba yako, wewe unaenda kama raia. Ndio maana si kila mtu aliyeokoka ataishi maisha kama mtoto wa Mungu mwenye haki ile. Kwa nini? Ni kwa sababu hana ufahamu kwamba vinavyoshikilia baraka za mtu vimejiposition kama ufalme. Yeye anaenda kama raia, apewi. Bwana asifiwe. Ana struggle huku, ana struggle huku, ana struggle huku, anaishia kujifananisha. Mbona wale wenzetu ambao hawana Yesu wamekuwa na hali nzuri? Hamna. Una mbinu kiasi gani kupambana na huo ufalme? Unaliamini kiasi gani neno ulilopewa? Neno ambalo ni upanga wa Roho Mtakatifu linaloweza kuharibu, kuvuruga ufalme wa giza. Unaliamini kwa kiasi gani? Unaelewa maana yake nini inapoandikwa kwenye kitabu cha Injili ya Yohana? Ngoja nikusomee hili neno nalolisema mimi. Labda unanisikiliza unasema mchungaji anaongelea neno gani? Kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya kwanza. Ngoja nikusomee mistari utakumbuka kitu unachosema. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo. Unanisikia? Mpaka nafasi ya utawala, mpaka mwanadamu, mpaka dunia unayoiona. Alafu anakomelea anasema wala pasipo huyo hakuna hakikufanyika chochote kilichofanyika. Halafu anasemaje? Anasema ndani ya nani? Ya huyo neno. Ndani ya hilo neno kulikuwa nini? Ndimo kulikuwa uzima. Nao huo uzima ulikuwa uzima, ulikuwa nuru ya watu, huo uzima. Nayo nuru ya ng'aa inang'alia wapi? Gizani. Wala kitu gani? Wala giza halikuiweza. Neno. Huyo ni neno. Usije ukajisahaulisha. Huyo ni neno. Kwa nini ni neno? Kwa sababu amekuja kuvuruga utawala uliotangulia. Ndani yake huyo neno kuna uzima wa watu, kuna uzima wa biashara za watu, kuna uzima wa ndoa za watu, kuna uzima wa elimu za watu, kuna uzima ndani ya huyo neno. Anasema na huo uzima ni nuru ya watu, nuru inayotoa mwanga ya namna ya watu wanavyotakiwa kuishi. Hapo anasema hiyo nuru haijawashwa tu, iliwashwa gizani. Na sasa hiyo nuru inang'aa gizani. Manake ndani ya hilo neno kama silaha kwako, ndani yake kuna uumbaji. Wakati shetani ana vitu vingi, kwa maneno yake anavibomoa. Wewe una neno la uumbaji. Shetani kwenye nafasi ya ufalme anatumia maneno kubomoa kila kitu chema kilichowekwa ndani yako. Anakuonyesha ulivyo mjinga kwa ushahidi. Anakuonyesha utakavyokufa kwa ushahidi. Anakuonyesha ulivyoshindwa kwa ushahidi. Haji na kombola kukupiga, anasema kwa maneno. Anakuonyesha na eji yako, anakuonyesha na watoto wako, anakuonyesha namna ambavyo hautafurukuta kwenye ulimwengu huu. Anakutaka uishi lakini chini ya kifungo cha maneno yake. Neno la Mungu linakuja litengeneze new creation kwenye maisha yako. Wapi? Pale palipobomolewa na nani? Na Ibilisi. Amebomoa lini? Alikuta umejengewa uweza, umejengewa baraka, umebebeshwa uje nazo hapa duniani, na kwa njia hiyo umdhihirishe Mungu. Kitu gani anachoweza kufanya? Hawezi kuja kwako kama raia, anakuja kwako kama mfalme, ili atakapotamka mambo kwenye nafasi uone kwako yametokea, uone hautayavuka, uone hayo mambo ni ya kweli, uone hayo mambo yamewezekana. Ndio maana kuna watu mko hapa, unaona mimi sitaweza hiki, unaona mimi sifai, unaona umeshajikataa. Kitu gani kimetokea? Ni kwa sababu kuna uharibifu Kwenye nafasi ya ufalme kuna kubomolewa kwa kitu kilichokuwa ndani yako awali. Unawezaje kukijenga? Lazima uwe na hili neno. Amen. Amen. Biblia inasema pasipo yeye, huyo neno, hakuna chochote kilichofanyika. Nataka uweke hii akilini, bila neno lake, bila kujua kwamba una nafasi ya kukifundisha kinywa chako kutamka kama mfalme kinyume na ufalme uliotamka juu yako, hamna kitu unaweza umba, hamna kitu kinaweza kutokea. Namaanisha kinywa chako kiheshimu kuanzia leo. Kinaweza kikamsaidia shetani kuumba au kinaweza kikamsaidia Mungu. Ndio sababu yeye anasema ulimi unaweza washa msitu, na unaweza ukasababisha msitu pia ukapona. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Anasema na hiyo nuru inang'aa gizani. Nilikuwa nafikiria labda atasema nuru inang'aa nuruni. Inang'aa gizani. Kwa asingesema inang'aa gizani ungejitetea kwamba unajua nimezaliwa na mganga kienyeji, unajua babangu ni mchawi, unajua nakaa mtaa wa washirikina, ungejitetea. Lakini Biblia inasema nuru inang'alia wapi? Gizani. Alafu anakomelea kwamba nalo giza halita iweza. Kwa ungejitetea kwamba kampuni ninakofanya nimeokoka peke yangu, pale staff ninakofanyia kazi mimi tu ndo niliokoka, yani wenzangu wote wanavuta sigara, kwa hiyo mimi siwezi kusurvive pale. Neno linatuambia nuru itang'aa gizani, wala giza. Haleluya. Haleluya. Hiyo neno alikuwa nuru ya watu, na hiyo nuru inang'aa gizani. Na ndio ukishuka kule anakuambia na wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale wanaoliamini jina lake, jina la mwana pekee wa Mungu. Lakini hiyo mistari kuanzia wa kwanza mpaka wa tano imebeba maana kubwa sana. Kama unasoma kwa kutulia, utaipa heshima lile neno ambalo Mungu analirejesha tena kwa watu ambao wametamkiwa na falme za giza. Wengine wametamkiwa na familia zao, wengine wametamkiwa na watu walio juu yao, wengine mazingira tu wanavyotembea hivi ni kama anasikia kitu kinawatamkia kwamba mimi nimeshindwa, mimi ndio sitaweza tena, mimi haya mambo yangu yameishia hapa. Unaanza kupata hofu kwenye mwelekeo wako. Na nimekuja nikwambie liko neno, hata kama kuna mapepo yaliyo kwenye nafasi ya ufalme yametamka juu yako, sasa yuko mfalme wa wafalme na amekuketisha wewe pamoja na yeye kama mfalme, ili utamke mambo yatokee kwenye maisha yako. Na leo hebu jifunze kuyatamka tena katika jina la Yesu. Sema, natamka kinyume na huo ufalme. Na kama unatamka umechoka kabisa namna hiyo, natamka kinyume na huo ufalme, hata ufalme wenyewe unaona umechoka. Hebu fikiria kama kuna magonjwa umetamkiwa na yamekupata, hali mbaya za maisha zimekupata, matatizo yamekupata, shida zimekupata, na kuna watu wanajisifia, wanasema utaona na bado. Hivi wao wanasema kama nani? Ni kwa sababu wamejipa hiyo nafasi. Sasa fikiria leo, Roho Mtakatifu anakutaka upande pale, usimame kama mtawala. Na wewe haupandi kizembe, unapanda kwa damu ya mwana kondoo. Biblia inasema alishuka pande za chini, ndio yeye aliyeinuliwa juu sana, ameketishwa mahali pa juu sana. Sasa sikiliza, hasemi ameketi peke yake, anasema katika ulimwengu wa roho tumeketi pamoja naye. Hivi unaelewa maana yake ni nini? Tumeketi juu sana kuliko mlima Kilimanjaro, juu sana kuliko mlima wenye mizimu ya kwenu, juu sana kuliko mahali popote pale. Alafu hapo hafiki mchawi, hafiki mganga, na yeye amepanda hapo kwa damu yake mwenyewe kama mwanakondoo wa Mungu. Alafu anasema sijaketi peke yangu, nimeketi pamoja na Chisongela pale. Amekuketisha na wewe. Kwa nini amekuketisha? Ni kwamba ukiketi kwenye hiyo nafasi hakuna roho yoyote, hakuna uharibifu wowote. Ukitamka kitu ndo kinafuatwa, ukisema kitu ndo kinasikika. Hivi unanisikia ninachosema? Haijalishi unakitamkia nani, kinakutokea. Kwa nini?
Umeketishwa, umeketi. Ndio maana Biblia inasema mkaribieni Mungu. Tunamkaribia wapi? Mahali palipoinuka sana. Anasema mkaribieni Mungu, mkaribieni. Kadri mnavyomkaribia, anasema ndivyo mnavyopokea uwezo wa kumpinga shetani. Mnampingaje? Mkiwa thabiti katika imani. Kitu gani kimetokea? Tumemkaribia Bwana, tumeketi pale juu, top pale. Wachawi hawafiki pale, hakuna kuharibika mimba pale, hakuna vurugu yoyote pale. Pale tunachotamka si ndio kinafuatwa. Mtaa unasema tumeingiliwa hapa, waambie na bado. Kwa nini? Tumeketishwa juu sana. Ukisema hakuna mtu kuruka na nyungo mtaa huu, kwa nini? Nimetamka. Niko wapi? Nimeketishwa juu sana, niko pamoja na Kristo Yesu. Natamka hayo maneno. Sasa wewe unaenda tena kama raia, unaomba kabisa huku unasikitika, Bwana basi tu mimi sijui kama nitatoboa, Baba nisaidie, saidie. Mfalme anatamka na harudi. Mfalme anachola, tunachola mpaka hapa kwa jina la Yesu. Mita 50, mita 50, mita 50. Hapa walikuwa wanakutana hapa kuvuta bangi, hamna kukutana tena hapa. Usijiulize wewe kwamba atakuja polisi, usijiulize kitatokea nini. Kama unajua umetamka kwenye ile nafasi, amini imetokea. Ndio maana Biblia inasema mkiamuru hata mlima, msiporuhusu shaka moyoni mwenu, yale mnayoyasema yatatukia na yatakuwa yenu. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Kuna watu wanasikia kusogea kwenye nafasi hiyo kama wafalme. Kuna watu wanasikia kusogea. Sasa nilikuwa mbali hata najivutavuta hapa, at least nisogee sogee. Kuna watu wanasogea sogea. Wafalme ndo wanachokaga hivi. Kuna watu wanasogea sogea, wanajisikia kumove. Haleluya. Yaani unajisikia katika ulimwengu wa roho ni kama una move, unapata promotion. Na ishatokea tangu Yesu alipoenda pale msalabani, akasema siingii kwenye cheo hiki peke yangu, kwa sababu msipoingia nyinyi kwenye cheo hiki, shetani atawapiga, atawatesa. Nataka niingie na nyinyi. Anasema alipokufa akashuka kuzimu, akamnyang'anya funguo. Alienda nazo wapi? Akatupa. Si mnajua hayo maandiko yanavyosema? Akatupatia. Halafu akatuambia mtakachofunga kimefanyaje? Mtakachofungua kimefanyaje? Halafu akasema sasa nyinyi nikiwaacha mmeketi kwenye koti la utumwa itawasumbua. Siwaiti tena watumwa, bali nyinyi ni rafiki zangu. Halafu nawahamisha, nawaketisha mahali palipoinuka, nawaketisha kwenye ufalme wangu. Mkiketi hapo nyinyi ni wafalme, ni watawala pamoja na mimi. Ndio maana tumeketi naye, tunatawala pamoja naye. Haleluya. Unaiambia biashara, nimeketi pamoja na Kristo, natawala pamoja na Kristo. Unaiambia kazi, nimeketi pamoja na Kristo, natawala pamoja na Kristo. Itambulishie, iambie wewe ofisi, naingia hapa, naketi pamoja na Kristo hapa, natawala pamoja na Kristo hapa. Unauambia mtaa, siko peke yangu, nimeketi pamoja na Kristo. Sema amen. Sasa mimi sijui, niliwaambia nitawaambia mambo magumu, sio kama mnaweza kuyafuata. Simameni kwa miguu yenu. Sina lugha nzuri zaidi ya kuambia, lakini sikia hii kitu. Natamani hata nipate mtu mmoja wawili ambao wataiweka kwenye matendo, waombe kwenye nafasi kama watawala na waanze. Unajua, ukianza kuomba hivi, hata Mungu ataanza kukuambia mambo. Mungu aongee na mtumwa, si mnajua hiyo? Mungu anaongea na watu kwenye nafasi hiyo. Ndio maana Mungu hakuumbwa mtumwa. Mungu hajawahi kuumba mtumwa. Aliacha kwenda kwa Adam. Adam alipotoka kwenye nafasi akaanza kutuma malaika, akaanza. Lakini alipokuwa mfalme, kwa sababu alimuumba akamwambia utawale, utiishe. Alikuwa anatuma mtu? Alikuwa anaenda mwenyewe. Unasikia ninachokuambia? Mungu ataanza kuongea na wewe kwa sababu una mawazo ya kutawala. Kuna kitu nitakuja kuwafundisha hapa mbele kidogo. Nitakuja kuwaonyesha ukikaa kwenye hiyo nafasi utaanza kutembea kwenye mipango ya Mungu, kwenye malengo ya Mungu, kwenye makusudi ya Mungu. Utakuja kushangaa sana, utakuja kugundua tunafanya mambo mengi sana sisi, lakini sio malengo ya Mungu, sio mipango ya Mungu. Na utakuja kushangaa sana Mungu hatoi nguvu yake katika kila mpango unaofanya.
Anatoa nguvu yake kwenye mipango ambayo yeye anataka kufanya. Manake nguvu ya Mungu ni kama signature inayosema are we together. Fikiri kama mpango huo yeye si mwanzo, kwa nini aweke sahihi yake? Haleluya. Na mpango haijalishi ni mpango wa ndoa, ni mpango wa nini. Kama ni mpango wako utabaki kuwa mpango wako, nitakuonyesha kule mbele. Lakini ukibaki kama mfalme utakuja kugundua chochote unachofanya wewe mmefanya pamoja na Baba, na hata kubali aibike. Ukisema kiwete tembea, hauko peke yako, mmeongea pamoja na Baba. Hakumwacha Kristo wake. Ndio maana alipoenda kwa Farao, alipoenda kwa Lazaro, alimwambia Baba, najua unanisikia siku zote, kwa ajili ya hawa nalisema ili wapate kuamini. Akaita Lazaro toka. Alitoka hakutoka? Hakuwa peke yake. Alifanya kitu kwenye kusudi, kwenye mpango wa Mungu. Amen. Funika macho yako. Inua mkono wako juu.